Karibu kwenye sehemu ya pili ya Zilizala Viwanjani. Kipkoech Evans anasema niko ndani watching from Karatina University. Asante sana. Mike Juxto anasema mbona Mkangai wavai jezi ya Chelsea? Nimemwona jezi zote za timu kubwa studioni nawapata nikiwa Naivasha. Mkangai, ni swali unafaa kujibu. Boaz Kipto Kapso anasema natazama nikiwa Eldoret, kudos for the show. Asante sana. Mbulo James, serikali yetu ni kuongea tu, Wakenya wasitarajie chochote kipya. Shem Obare, nimecheck in. Asante sana. Mbulo James, tangu aingie serikalini tumeona viwanja vingapi vipya? Ni swali ameuliza. Sa Faruk, hivyo viwanja ni siasa tupu. What? Idris Muhammad anasema tumeshindwa kuhost Africa Nations Championships, yani CHAN, na tulipewa udhamini na FIFA. Nick Mwendwa ajiuzulu. Idris Mohamed nikiwa maeneo ya Maungu. Alafu Kevin Kimutai, Hassan Abula, nadhani Mkangai anadanganya, kwani mimi nimetembea nimeshuhudia viwanja vimetengenezwa. Sijui ni sehemu gani. Kevin, tuambie sehemu ambazo unaona viwanja, shughuli za viwanja vinatengenezwa ni gani? Mike Justo anasema Mkangai acha kuonea Chelsea, mimi kama fan wa timu kubwa tuta over. Edwin Manwa, please tuambie about transfers za Arsenal. Edwin kutoka Kisii. Alafu Jojo Lando, jameni, uongo umekuwa taaluma Kenya, tusiambiwe tena mambo ya viwanja. Ni Silas at Silas Mutiti anasema kuna uwezekano wa Sanchez akaichezea Man U weekend hii. Hakuna uwezekano, manake makataa imepita. Kwa hiyo akisajiliwa sasa inamaanisha hatacheza mechi ya Manchester United dhidi ya Burnley. Kwa hiyo sahau jambo hilo. Tukisonga mbele ni kwamba kikosi cha masumbwi cha Ongata Rongai kinajipiga msasa kijiandaa kwa msimu mpya wa ligi ya ndondi ya Nairobi mwaka huu. Licha ya kuwa wanakumbwa na changamoto za uhaba wa vifaa vya kufanyia mazoezi, timu hiyo ina imani kuwa itashamiri.
Kama last year tumeenda tukacheza michezo vizuri, tukakuwa namba 2. Hata hii mara tunajua tutacheza vizuri. Pole yenyewe tumeomba, hatuna wafadhili. Yenye tunajitegemea sisi tujitegemee kivyetu, hakuna mwenye anatutegemea anaweza tufadhili hata kidogo.
Na county government kama inaweza tusaidia, watupatie sponsorship yenye walikuwa wametuambia. MP wa Rongai alijaribu akatuambia, alituahidi atatupatia pesa, mpaka wa leo hajaitupatia pesa.
Kwingineko, licha ya juhudi zake za kutaka msaada kutoka kwa Wizara ya Michezo kuambulia patupu, James Mwaura ana imani kuwa wafadhili watajitokeza ili kumsaidia kutimiza ndoto yake ya kuwa Mwafrika wa kwanza kushiriki mashindano ya dunia ya Redbull Trans-Siberian yatakayoandaliwa nchini Urusi baadaye mwaka huu. James ametia fora katika mashindano tofauti ya uendeshaji baiskeli aliyoshiriki.
Time now to go out, talk to people, ask them for help, companies, willing companies, because I believe I'm a brand. So I'm also appealing to companies around, brands around, locally and internationally, who are willing to support such a great talent. Yeah, they're welcome. Because if we go this way, we only have like 10 days to go, because the deadline is 31st of January. If I don't submit the $1.5 million, I mean the 1.5 million I'm supposed to raise by 31st of January, which is the 50% of the total registration fee, then I'm going to be locked out. I can't afford to lose, such. It's going to be, I don't think I can even take it that, the opportunity came, I mean, the chance came, and it was all blown away just because of lacking fund. No, I'd even rather say, yeah, let me now change citizenship to a country that is willing to support me to such a great event. So, yeah, I'm still hopeful, and at least I can thumb my chest and say, I'm the first black person, I'm the first African. So I can't lack a sponsor, I can't lack support, because I know there are so many people out there who are treasuring this particular opportunity.